Mwana HAS-BLLION, unaambiwa mkubwa ni mkubwa siku zote. Who is there is there, hatuwezi kumwondoa. Sasa imefikia hatua mitandaoni watu wanaanza kumechisha picha, mwonekano, maongezi sometimes, yani posti, mavazi kama kawaida pia, kati ya mrembo Zuhura aka Zuchu pamoja na ANGELLA ambaye hana aka, ni ANGELLA kama ANGELLA.
Mhm. Mhm. Mavazi. Mhm. Mhm. Zuchu aka ANGELLA, aka ANGELLA.
Yani ametumia kama alivyozaliwaga hivyo ANGELLA.
Mhm.
Yes.
ANGELLA.
Sasa mwana HAS-BLLION ni kwamba ZUCHU, she is going to be like a queen.
Mm.
We don't say she is a queen, she is going to be like a queen.
Mm.
Ningejua na Kifaransa ningeongea kwa Kifaransa pia.
Mm.
Hicho si ni Kizungu?
Mm. Basi mi ningeongea Kithailand pia.
Hebu ongea kama yule aliyekuwa Jux.
Ningeongea. Ningekuwa najua ningeongea Kithailand.
Kama Kithailand.
Mhm.
Oh yeah. Kwa hiyo ZUCHU, speed ya ZUCHU kwenye tasnia ya mziki is like she's gonna taking it to the top.
Mm. Mm.
Yaani ni kama vile anaenda kuichukua industry ya mziki kwa wanawake kule juu.
Mhm. Mm. Kwa wanawake. Mhm. Kashaanza kuwapindua baadhi ya wasanii wa mziki wa kike.
Ma legend wanasema ameshaanza kuonekana kwamba ni mwanamuziki ambaye anajua, mwanamuziki ambaye tayari anapendwa, mwanamuziki pia mwenye fan base kubwa.
Mhm. Mm. Mhm. Na mwanamuziki ambaye akifanya kitu basi Watanzania au mashabiki wote, si mshabiki wa Ruby, si mshabiki wa nani, wote wanajikuta wanakubali kitu ambacho anakifanya ZUCHU.
They love it, wanakipenda.
Mhm.
Na imekuwa ni moja kati ya vitu vizuri ambavyo nimeviona kwa watu wengi wanajitokeza na kuappreciate ya kwamba ZUCHU kiukweli kabisa anaanza kuwa mwanamke jasiri kwenye kazi anazozifanya bila kuona watu watasemaje.
Mm. Mhm.
Unajua sasa hivi kuna baadhi ya vitu wanamuziki wanaogopa kufanya kwa sababu wanaogopa watatazamwa vipi na wataonekana vipi pia.
Mm. Unajua mwanzo ulivyoanza kusema ZUCHU anaanza kuwa mwanamke, nikawa hapo nataka kukustopisha, ila nikabidi ninyamaze kwanza nisikie sentensi ya mwisho unaimaliziaje.
Nakubali
Anaanza kuwa mwanamke.
na hongera kwa kukaa kimya tu, maana nahisi huenda ungeyavuruga.
Aha.
Yes, so ni moja kati ya vitu ambavyo ningetamani mwana HAS-BLLION atambue kwamba ZUCHU right now amekuwa ni mwanamke mrembo, binti wa kike ambaye anatazamwa sana
Mm. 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 Na binti ambaye anapendwa sana na bosi wake.
na bosi wake, mpaka watu wanasema kwamba huenda kuna stories zingine zinaendelea behind the camera, no nino kati yao kwamba kipo.
Mhm. Kuna na nonino kati yao. Nonino kati yao. Kwa sababu ni kitu ambacho hakijazilisha kwamba ukimuuliza huyu anakuambia ninafanya muziki, yule ni bosi wangu nitamheshimu. Hatujawahi kufanya mahojiano na Diamond Platnumz mtu kamuuliza kitu kama hicho. Mhm.
Mimi nitatafuta nafasi siku akiwa na event tu lazima nitamtafutia nafasi ya kuweza kufanya jambo. It is something big.
Mm.
Lakini pia kwa mwana HAS-BLLION ambaye anaweza kawa fahamu kabisa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, mrembo bwana ZUCHU na ANGELLA wameanza kumchukulia ANGELLA kama ni kopi ya ZUCHU kwenye kuanzia picha ambayo wana HAS-BLLION wanaiona, lakini pia na mambo mengine ambayo pia yamekuwa yakijitokeza.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Watu wengi wamekuwa wakimnonino nanili ANGELLA kwa kudai kwamba anakopi kuanzia mavazi, kila kitu mpaka staili za nywele jinsi anavyoweka. Kwa hiyo watu wana discuss.
Yeah.
Tunaona picha ambayo majuzi kati Diamond Platnumz alianza kumposti ZUCHU kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa ameweka kopa cha njano, kikopa cha njano ambacho mimi huwa napenda sana kumwekea chali yangu aliyoko hapa mbele yangu.
ZUCHU, yeah, kwenye akaunti yake ya Instagram, mpaka watu wakaona mambo mengi, wakaona macho, wakaona yeah.
Lakini sasa tukiachana na hiyo sasa, jinsi yale mavazi aliyokuwa amevaa ZUCHU.
Lakini ni kama vile Diamond alivyomwekea ZUCHU na chari yako, kama vile inanikoroga.
Mm. Mm. Imeisha hiyo.
Imeisha.
Imeisha hiyo.
Watu wana bahati jamani.
Mwate chali yangu awe chali yangu. Hiyo ni kopa ya kawaida tu. Nyie mshazoea sana kuweka kopa nyekundu.
Unamaanisha kwamba sometimes inawezekana isiwe ni dalili ya mapenzi ya mahabati, ikawa tu ni love.
Mhm. Ikawa ni kawaida.
Ni naelewa kwamba kuna kitu kinaitwa love.
Mhm.
Sema sasa kwa Kizungu inakuwaga ngumu kulidadavua, lakini kwa Kiswahili kuna mapenzi na kuna upendo.
Mm. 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 Mhm. Kwa hapo ni vitu viwili tofauti, mapenzi na upendo.
Yeah, na upendo, yeah.
Tufafanulie mapenzi yako vipi, upendo uko vipi?
Diamond Platnumz ninaamini asilimia 60, sio asilimia 50 kwa 50, hapana, asilimia 60.
Mm. Mm. Mm.
Yani maanake amevuka doubt za watu.
Mm.
Naamini ana upendo wa dhati kwa ZUCHU.
Mm. Mm. Mhm.
Yeah, na sio mapenzi Kwa ZUCHU, ana upendo wa dhati au dhati kwa ZUCHU. Yani ni mtu ambaye anaamini kwamba ZUCHU ni binti yake, hata kama hawezi kumzaa labda, ila ni binti yake.
Mm. Mdogo wake.
Anaamini kwamba ni mdogo wake wa kike, anaweza kaamini ya kwamba ni msanii mwenzake, unajua, na anaweza kawa anafanya naye kazi tu kwa ajili ya kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo yale mategemeo labda anaweza kawa anatoka kimapenzi, unasemaga una kamsemo kako fulani hivi nashindwaga ukataje taje, lakini kale huenda kakawa akafanya sana kazi, wakawa wamekaa tu like boss and boss, boss and sasa sijui inafanyaje mfanya kazi, maana mfanyii kazi, sijui naiweka vipi hiyo, lakini inawezekana kabisa ni watu ambao wako together, they share a lot of things together.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mfanyakazi. Mm. Mm. Lakini ile kopa ya njano watu walimaanisha vitu vingine ambavyo yeye Diamond hajamaanisha. Unajua picha inajenga, ukishaweka picha watu wanaweka caption wanazojua wenyewe za kwao wenyewe.
Za kwao wenyewe kulingana na mitazamo yao wenyewe.
Mhm.
Sasa bwana Diamond mara baada ya kuweza kumposti ZUCHU, ile picha ambayo tuliiona mwana HAS_BILLION ni moja kati ya picha ambazo zimejumuishwa kwenye picha ambayo inaonekana kwamba mrembo wangu ANGELLA kutokea Konde Gang, moja kati ya gang za kifahari.
Mm. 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 Mm.
Harmonize anakuambiaga the most expensive gang.
Mm.
Alafu ANGELLA kuna picha ya viatu ilikuwa inaonekana vaa kimoja.
Konde Gang.
Lakini all in all ni kwamba ANGELLA akawa imefikia hatua anafananishwa sana na ZUCHU.
Mm. Unajua kwa nini anafananishwa?
Yeah.
Kwa sababu picha ambayo aliposti Diamond Platnumz, yale mavazi ambayo alikuwa amevaa ZUCHU kuanzia chini mpaka juu isipokuwa kwenye nywele huku ndiyo ambayo alikuwa amevaa ANGELLA, isipokuwa rangi.
Yeah.
Cha juu ZUCHU alivaa cha njano, ANGELLA akavaa chekundu.
Okay.
Chini ZUCHU akavaa zinaitwa boyfriend jeans, akavaa ya blue, lakini ANGELLA akavaa dark.
Yeah. Yeah, okay.
Ila sasa kwenye viatu sasa sijui ni wote wamevaa white, I don't know.
Ni yeah, okay.
Mm-hmm. Kwa hiyo watu wakachukua wakawa wameweka tu.
Hebu tuione vizuri ili mwana HAS_BILLION, nataka tujaribu kuidadavua hii picha mwana HAS_BILLION ili na wewe tunavyokuja kuizungumzia, kwa sababu watu wanamwandama sana ANGELLA, anasema na copy na kupaste.
Mm. Mm. Mpaka viatu wote wakavaa vyeupe. Kwa hiyo watu wakawa wanasema tangu aimbe sukari watu ni kukopi na kupesti.
Ndo wanavyosema walio wengi, lakini mwana HAS_BILLION najua atakuwa na majibu sahihi juu ya hiki ambacho tunakizungumza.
Ndo wanavyosema walio wengi. Mm.
And what I know pia ni kwamba mwana HAS_BILLION amekuwa ni sehemu ya watu ambao wanatambua. Nikwambie tu miongoni mwa vitu ambavyo vimeandikwa hapa ni ujumbe ambao umesema hivi: ni wazi siku hizi mrembo ANGELLA anakopi ZUCHU tena kwa kasi. Akachia emoji za kucheka na akasema hii haiwezi kuwa bahati mbaya, Konde Gang wanatumia nguvu sana. Ama huyu ni shabiki wa Wasafi, I don't know what WCB I mean, I don't know.
Mm. Hiyo sasa hatujajua kama ni hivyo.
Lakini all in all, mwana HAS_BILLION pia tuambie na yeye kwa upande wake hii picha inampa kitu gani kwenye akili yake.
Mm.
Na of course kazi yangu kwa sababu ni kukuletea kila update, utaona maoni yako ambayo utakuwa umeandika. Basi hapa ni lazima mrembo wangu Flora ata like, ata reply. Anaye reply jamani, comment za kiume huaga ni Flora.
Oh my gosh.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.